Mtazamaji wa VOP TV, tukiwa katika soko la mjini maarufu Mjini Soko. Leo hii siku ya Jumanne, kama unavyoona maduka yamefungwa asubuhi hii. Hatujui nini tatizo, lakini muda mchache tutapata kutambua pale tutapokwenda kufanya mahojiano na baadhi ya wafanyabiashara waliokuwepo maeneo haya ama wahusika wa maduka haya. Hivyo basi nakuomba endelea kuwa nasi kuanzia mwanzo hadi tamati ya sakata hili la mgomo wa baadhi ya wafanyabiashara sambamba na baadhi ya manispaa ambao wamefika asubuhi hii ya leo hapa. Nini tatizo? Kuwa pamoja nami kuanzia awali hadi tamati ya sakata hili la kufungwa kwa baadhi ya maduka ya soko hili jipya lijulikanalo kama Mjini Soko.
Lengo la kufunga haya maduka tusionewe kila siku, mara tumetiliwa askari, mara hivi, mara usipange. Ukilinganisha na bei za milango na mambo tunayofanyiwa ni vitu viwili tofauti. Sasa lengo la kukaa hapa ni kuweza sisi wenyewe wafanyabiashara kuweza kuamua nini tufanye kwa ajili ya kuondoa haya matatizo. Tunafanya vipi? Tunafanya vipi? Kila mmoja tunyoshe mkono, kila mmoja atoe wazo lake bwana, ili tufikie lengo. Kwa kusema labda twende sote kule itakuwa ni kama vurugu, au sivyo? Sasa je, tunafanya vipi kwenye hili? Kwanza ujumbe mfikie rais kwa njia yoyote. Tunafanya vipi? Huo ufikishaji wa ujumbe, tunakwenda sote, tunachagua watu wa kwenda kufikisha.
Majina naitwa Ali Abdalla, ni mfanyabiashara wa soko la Darajani. Leo kwa niaba ya wafanyabiashara wenzangu tumechukua uamuzi mgumu na mzito wa kuamua tufunge milango yetu na kusitisha biashara kwa muda usiojulikana baada ya kuchoshwa na mambo ambayo serikali inatufanyia. Picha linaanza kwanza kuhamia tu, tumetajua bei manake bei za kukodia hoteli. Unakuta chumba kidogo ambacho hata mguu mmoja hauingii, lakini bei yake ni sasa na milango sehemu nyingine, bei ya mwezi mmoja Darajani sasa na bei ya miezi 6. Hilo tukalikubali kishingo upande. Tukaendelea baada ya muda mfupi, yani baada ya kama mwezi mmoja tu, kila siku ya Mungu unaijua wewe, askari, mabomu, silaha, kila manispaa wanakuja wakitudhalilisha kwenye maduka yetu, kutuingizia vitu vyetu ndani, kila kitu. Hebu angalia shape ya kiduka kama hicho hapo. Halafu unaambiwa mwisho biashara ziishie ndani. Kuna biashara gani? Ukiwa mji mkuu wa kibiashara Tanzania, Dar es Salaam, watu wanaruhusiwa kufanya biashara mpaka nje ndani ya Kariakoo. Sisi kuna kitu gani hapa kinafanya sisi tusiruhusiwe kufanya biashara zetu kaeka nje? Na kwa nini wanatumia askari na silaha na mambo mengine kuja kutudhalilisha kila siku? Kwa niaba ya wafanyabiashara wote tumeamua kuchukua hatua hii ngumu ya tunagoma mpaka pale ambapo Mheshimiwa Rais atakuja kutusikiliza. La msiki.
Mtazamaji wa VOP TV, kama unavyoona mgomo huo basi unavyoendelea maeneo ya Mjini Soko hapa Darajani Zanzibar ama Darajani Soko. Sasa wafanya biashara hawa ambao wamefanya maamuzi haya magumu, kama tulivyopata kusikia mmoja wapo wafanya biashara hao na sakata lao jinsi walivyolizungumzia. Leo tupo hapa na bado tunaendelea kuwepo ili kujua mwanzo mwisho wa sakata hili la ufunguaji wa maduka kwa baadhi ya wafanya biashara katika soko hili la Darajani Soko. Kuwa pamoja nasi mwanzo hadi mwisho wa sakata hili.
Unasikia hapa sisi maduka tumekodi mapesa chungu nzima, mamilioni milioni 13,720,000 duka langu lile. Na kutwa siuzi 10,000 na siku siuzi.
Hali mbaya, hali ngumu. Wakesha wanatunyanyasa, wanakuja hapa wanachuchukulia vitu, wanafunga funga mavitu, kila kitu wanafunga, hatupati chochote tunachokipata. Sisi hali hii ya nini kusema kweli? Si bora tubaki nyumbani tu. Maisha yamekuwa magumu. Wanafanya magumu na rais ndo anumtia ugumu. Rais haya mambo hayajui, lakini watu wa chini hawa ndo anumtia ugumu rais. Wanatufanyia mambo mengine hayaji wala hayawi. Kwa nini watufanyia hivi? Wewe leo mnatoka huko, si tuuze maduka, mnatoka huko mnakuchukua vitu vyote vile kwa nje ya duka. Sasa duka vyumba sisi tunavyo nyumbani. Tumeviacha, tuje milango ya duka tutoe nguo tuweke nje, mtu fashion aone. Kama mimi nauza mtumba, mtumba wangu lazima nimwage nje, siwezi nikauza mtumba ndani. Leo nakwambia usiuze, tukauze wapi? Tukauze wapi? Kwani watufanya maisha yamekuwa magumu namna hii mjini? Tumechoka, tumewachoka kusema kweli, tumechoka. Hatuna raha, tumechoka. Wafanya biashara tumechoka, tuko hoi. Kama hawawezi watupe pesa zetu, tukake majumbani, tukajenge vyumba, tuweke nguo mavyumbani kwetu. Kwani watufanyia hivi? Hatutaki, tumechoka. Mji tunauona mgumu. Mji hatutaki tena, tumechoka. Biashara hakuna. Tuko hoi na maisha. Wanatutoa uhuru, hatuna raha. Huu mji wetu, hii nchi yetu, tunakuwa kama watu wageni bwana.
Hata sisi wafanya biashara ndogo ndogo, pindipo inakuwa watu hapa darajani wameondoshwa, basi sisi biashara zetu ndogo ndogo pia zinakuwa zina drop, hazendi, kwa sababu biashara zetu ndogo ndogo zinaenda kwa watu wanaofanya biashara hapa. Kishafanya biashara hapa darajani, akiondoka hapa anakuja ng'ambu, anatumia, tunapata na sie pesa ya kula.
Wa VOP popote ulipo, kama nilivyokutaarifu kuanzia mwanzo hadi mwisho wa sakata hili, na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Mjini Rashid Ismail Msaraka amefika kuliweka sawa suala hili la mgomo wa kufungwa kwa maduka kwa baadhi ya wafanyabiashara wa soko hili la Mjini Souk. Na hapa twende tukamsikilize nini anachokiongea juu ya swala hili zima la mgomo huu. Rashid Msaraka anayo haya ya kuambia wafanyabiashara hao. Karibu.
Taratibu taratibu.
Tatizo liko hapa bwana, vikosi vya SMZ manispaa Mji Mkongwe wanakuja kwenye milango yetu hii kutupangia kwamba bwana, lazima tusitoe mzigo nje. Mzigo tusitoe nje, na maduka yetu kama unavyoona ni madogo sana. Kwa hiyo sisi bwana, hilo swala hatulikubali. Sisi tunataka biashara zetu tupange kama unavyokuja ukiziona.
Mnataka mpange vipi?
Tupange paka nje humo. Kwenye baraza zote tupange baraza. Baraza zote tupange. Milango hii mheshimiwa, sisi tumekodishwa, hatutoboi kwa bei. Kwanza hatutoboi kwa bei, halafu kila siku tukitiliwa vurugu kama lile ndo zaidi itakuwa hatuwezi kutoboa kwa sababu biashara haendi kabisa.
Kwani vurugu lile linakuja, limekuja kila siku linakuja au kuna?
Wana kila siku wanakuja, kila siku wanakuja. Kila siku. Make kila siku. Halafu wale manispaa na vikosi wanatengeza mazingira. Wakisha kuja kutupanga leo hivi, baadaye kesho wanakuja kupanga wao huu panga paka hapa unipe kiasi fulani, panga paka hapa panga fulani. Huo mpango huo si hatutaki. Hatutaki kabisa, tumechoka, wanatunyanyasa kibiashara na mahala biashara humu hamna. Humu biashara hamna kabisa. Sisi miezi 6 hii pesa zetu tushapotea kusema kweli, miezi 6 ilikuwa inaenda.
Haya, nishakusikia. Mwingine?
Naitwa Ali Salum Omar, naibu mwenyekiti wa wafanya biashara. Mimi nataka nizungumzie hali kuu tatu ambazo zinajitokeza katika maduka haya. Kwanza, utendaji wa biashara bado ni mbovu. Bei ya biashara ya maduka haya ambayo tumekodia ni kubwa sana, na unyanyasaji ambao tunafanyiwa na baadhi ya vikosi vya SMZ, mkurugenzi Mji Mkongwe na mkurugenzi manispaa bado zinatia changamoto kubwa. Mheshimiwa, tunaomba bado uwe mikononi mwetu wafanyabiashara ili tutatue changamoto hizi. Tunakuomba utuelekeze Tutakapokosea na pale ambapo unahisi kwetu sisi tuna haki juu ya mambo hayo, tafadhali usitunyime haki yetu hiyo. Tunaomba tushirikiane kwa hili. Asante sana mheshimiwa.
Hata ukitaka kuweka live, weka live tu. Sina tatizo na hilo mimi. Anayetaka kuchukua simu achukue, anayetaka kurekodi arekodi. Yaani hii wala haina tatizo. Mimi ni mkuu wa wilaya hii ya mjini na nimekuja kuiwakilisha serikali kwenye maelezo ninayotaka kuyatoa na kwenye maamuzi ninayotaka kuyatoa. Kwanza tukubaliane kitu kimoja. Sote tunakubaliana kwamba hali ya biashara katika eneo la Darajani hili ni ngumu. Sawa? Yaani hakuna mtu yoyote mwenye akili yake timamu atakayepinga kwamba hali ya biashara katika eneo hili si ngumu. Huyo mtu atakuwa anajidanganya nafsi yake. Sisi kama serikali tunafahamu kwamba hali ya biashara hii hapa ni ngumu. Lakini nataka nikwambieni kitu kimoja. Tumekaa na baadhi ya viongozi wenu kujadiliana nini kifanyike ili hali ya biashara ya eneo hili irudi kama zamani. Wala hatukukaa kimya, wala serikali haijalala kwenye kuhakikisha kwamba eneo hili linarudi kama lilivyokuwa asili. Si kama tunafahamiana vizuri. Msije mkaja mkapitikiwa katika akili zenu kwamba eti serikali ile eneo wamelitupa au hawalijali au hawaliangalii. Bado tunaangalia namna bora ya kufanya ili kuirejesha hali hii katika hali yake ya asili. Tumefahamiana? Kwa hivyo katika mambo mengi ambayo tumekaa tumejadiliana na viongozi wenu, jambo la kwanza tuliloligundua ni kwamba eneo hili limekosa nguvu ya kibiashara kwa sababu ya kukosa kituo cha daladala. Sisi tumefahamiana vizuri? Kwa sababu haya mambo mengine yote yanayotokea haya, tumefanya utafiti eneo la huku ndani biashara ni kubwa sana, na ni kwa sababu ya kituo cha daladala kilichopo Tobo la Pili. Na ukipita hata huko kwenye maduka hayo ya ndani utakuta kwamba maduka hayo ya ndani yana wateja wengi, yana watu wengi, yana msongamano mkubwa wa biashara ukilinganisha na huku ndani. Tofauti kabisa na kwamba huku ndani watu wanalipa fedha nyingi zaidi kuliko huko nje. Sawa? Penye ukweli tunataka tuambizane ule ukweli, ili tusifike pahala tukaanza kuzongana. Mtaruhusiwa kuweka bidhaa zenu kwenye maeneo ya duka lenu na nje ya eneo la duka lako. Sawa? Sawa? Tutaacha maeneo ya barabarani, hayo maeneo yasikae meza, yasikae bidhaa, yasikae kitu chochote. Lakini nje ya duka lako, hebu wekeni hivyo vitu. Nisikilize mimi sasa. Nisikilize mimi. Eneo hili la Darajani, tusikilizane sasa. Eneo hili la Darajani, kwanza tukubaliane ni eneo la kimkakati. Sawa? Si eneo ambalo tunatakiwa tuwe tuna, yani ni eneo la kuliangalia kwa macho manne.
Sawa sawa.
Kwa hivyo sisi tunachokifanya kama serikali, siku zote tunaangalia wananchi na wafanyabiashara kile ambacho kinatakiwa wao wenyewe wakifanye. Lakini pia kuna miongozo ya kiserikali. Tukikubaliana meza zisikae kwenye maeneo ya njia, tukubaliane zisikae kwenye maeneo ya njia. Isiwe kuna mtu mwingine anaweka meza kwenye maeneo ya njia, kuna mtu mwingine katandika mpaka chini. Hivyo hatutaki. Duka lako kwenye eneo la mbele ya duka lako, hebu weka hizo bidhaa zako. Halafu tuone hicho kitakachokuwa kimetokea. Sawa? Jambo la pili. Jambo la pili. Ngoja Nikwambieni ukweli. Ngoja nikwambieni ukweli.
Na ushawishi huyu.
Ngoja nikwambieni ukweli.
Sema baba.
Nyinyi ni watu muhimu sana kwenye maendeleo ya nchi hii.
Katika siku uliosema ukweli na leo umesema ukweli leo.
Sawa? Wala asikwambieni mtu yoyote, yani umuhimu wenu hauna mbadala. Kwa hivyo wakati serikali inafanya maamuzi yake, ni lazima na nyinyi iwasikilize.
Leo umesema ukweli leo. Sawa sawa. Sawa sawa.
Sawa? Tukubaliane kwenye yale ya maamuzi yanayofanyika. Kama kuna baadhi ya maamuzi mnahisi hili si sawa, mnaiambia serikali hili si sawa. Lakini chengine ninachotaka kukuambieni, hamkupigana na mtu, hamkuzongana na mtu, hamkurusha mawe, na hivi ndiyo nchi ya kidemokrasia inavyotakiwa. Tufike pahala tuheshimiane. Maamuzi ya serikali yapo, lakini na maamuzi ya wananchi nayo yapo.
Na kodi.
Wananchi wanatakiwa waisikilize serikali, lakini na serikali inatakiwa iwasikilize wananchi. Ndio kinachotakiwa. Hii nchi si ya mtu, hii nchi ni yetu sote. Sawa? Viongozi wetu sasa hivi mnavyoona wanatusikiliza na wanatuangalia. Na hapa mimi nimeletwa kama mwakilishi wa serikali kulimaliza hili jambo kwa njia za amani na busara. Kwa hivyo nikuombeni, tukimaliza hapa tukafungue maduka yetu kama zamani na biashara ziendelee kama utaratibu wa zamani.
Sawa sawa.
Na ninachowaomba, meza zilizochukuliwa zote zitarejeshwa, lakini zikirejeshwa zisije zikawekwa barabarani.
Sawa sawa baba. Haziweki.
Sawa? Sawa? Unajua kuna mambo mengine, kuna watu wawili watatu wanne wanaweza wakatufanya sote tuonekane hatuna maana. Maelekezo ya serikali yakitoka ni wajibu kuyasikiliza. Kama mna maoni yenu, ni serikali ni wajibu kuwasikiliza.
Sawa sawa.
Hapa si tumekuja kuwasikilizeni, hamjaona askari hata mmoja hapa. Sawa? Na mimi nimekuja najua kabisa kwamba nitazungumza na nyinyi na tutaelewana. Sawa? Na tumeelewana. Au kuna zaidi?
Na kodi punguzwe, kodi bado kubwa.
Nataka nikwambieni kitu. Acheni sasa hayo mambo mengine. Hayo mambo mengine yaacheni.
Mheshimiwa, tuombee kodi ipunguzwe.
Hayo mambo mengine yaacheni. Sisi tunachofanya sasa hivi kwenye eneo hili wazee, tunafanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba biashara ya eneo hili inakuwa kama zamani. Umefahamu? Juzi nilikuja na kiongozi wenu, tulikuwa tunapita kwenye njia ile, kama mlikuwa hamna habari. Tulikuwa tunaangalia uwezekano wa daladala kuingia angalau kuja kupinda kwenye roundabout ile na kurudi. Umefahamu? Sio kwamba tulikuwa tumelala. Kuna mambo tunayafuatilia, na nataka nikuhakikishieni hapa pahala patarudi kama palivyokuwa zamani. Ndio jambo la msingi. Hapa sasa hivi pamekuwa ni biashara mpya, au sio? Pana changamoto zake, upya kila siku una changamoto zake. Lakini serikali tunaendelea kupambana kuhakikisha hapa pahala panarudi kama asili yake ya zamani. Hatuwezi nyote nyie mkabaki kuwa maskini, nchi itakuwa maskini pia. Sawa? Hii nchi imenyanyuka kwa sababu hapa palikuwa panaitwa jua kali na kila mtu alikuwa anakuja hapa, au sio? Kuna mambo mengine tunayabakisha serikalini, lakini kuna mambo mengine ya kufanya sisi wenyewe, tunabidi lazima tuyafanye sisi wenyewe. Hili la ukubwa wa kodi ya eneo hili nalo pia tunalijua, nalo pia tunahangaika nalo, tuone kama vipi tutaweza kufanikiwa. Lakini haya yote sio kwamba ni siri. Tumefahamiana? Haya sio siri niliyokuambieni, na kuambieni kwa udhati wa nafsi yangu, na kuambieni kwa sababu ni ya ukweli. Hakuna jambo nilokuambieni la uongo, yote ya ukweli nimekwambieni. Biashara hapa imedorora, nimekwambieni. Biashara hapa ni ngumu, nimekwambieni.
Na sababu tulizozifanyia utafiti zimeonyesha hivyo. Tunafanya kazi kuhakikisha kwamba eneo hili linarudi kama lilivyokuwa zamani. Nikuombeni tuendelee kufanya biashara zetu, fungueni maduka yenu kama yalivyokuwa zamani.
Asante baba, tutafungua.
Sawa.
Ni mara baada ya mkuu wa wilaya mjini Unguja Rashid Ismail Saraka badala ya kuzungumza na wafanyabiashara hawa, na tayari imeonekana sasa kumeshatulia mjini hapa, na baadhi ya wafanyabiashara wakifungua maduka yao na kuendelea biashara zao kama kawaida. Nikiripoti kutokea mjini Unguja, mimi ni Abdalla Cops wa VOP TV.